Tuna pointi moja juu ya Yanga, inabidi pointi moja Yanga atafute, sio sisi tena kuwa tuna hofu na yeye, yeye ndo ana hofu na sisi. Kwa hiyo ndo mpira, ndio maana tunaona leo hapa msemaji anakuja kunywa kahawa na sisi, ni jambo jema, ni jambo jema.
Mzee Masatu, umefurahi jana zile goli tatu?
Mimi nimefurahi sana kwa sababu mimi Yanga akicheza hata na nyoka nitakuwa upande wa nyoka. Siwezi kuishangilia Yanga wala kuiombea dua Yanga.
Eh bwana we.
Hili jambo lazima litokee kwangu, nina furaha kubwa. Na jana nyumbani kwangu Muhaya kumepatikana na kuku usiku ule ule, watu tumekula. Tunafanyaje? Wewe sasa kama nyoka unaweza kumuua ndani ya nyumba yako, huwezi kufurahia? Kafa kwanza moja Tabora ni nyumbani, ni jambo jema pia. Mimi niko upande wa Tabora, naombea Mungu apate nguvu na kweli Mungu anisikiliza. Kwa kuwa yao Yanga wenyewe walikuwa wanasema binadamu hawawezi, wanatakiwa wapewe malaika. Mungu kaleta binadamu wa kawaida tu. Kiburi kizidi sana ni dhambi. Na si kweli, sio kweli. Yanga ni timu ndogo. Yanga ni ya 16 kwa bora barani Afrika. Simba ni ya 6. Mkubwa ni nani? Sasa unazungumzaje Yanga timu kubwa? Timu kubwa haifungwi mara mbili mfululizo. Yanga, lakini mimi niwalaumu Azam kama ndugu yangu Jibisi tena alivyosema kwamba ni dhambi, kwamba Azam ndio mwenye matatizo kamsababisha mwenzake kuzuru. Ona mvuaje mtu nguo kwenye mti wa mwembe alafu kuna nyuki. Alafu unapiga nyuki unakimbia. Huwezi kuona kama wewe mtu hatari. Ndio walianzisha. Kwa hiyo hili wapambane nalo, lakini kinachoizofisha Yanga ni umri wa wachezaji wamechoka. Hakuna timu Tanzania inayojinasibu ina kikosi kipana, inafanya rotation ya timu kuliko vilabu vyote. Rotation imeenda wapi? Wamekosekana wachezaji watatu tu katika Yanga. Yanga imesajili wachezaji wangapi? Yanga ina tatizo la wachezaji, imesajili na umri mkubwa. Wametumika kwa miaka yao ilistahili kutumika miaka mitatu basi. Hawezi kuofa tena Yanga zaidi ya hapo. Inabidi Yanga avunje timu atengeneze timu nyingine. Warudi sokoni. Hawana namna.
Kwani wewe mzee Masatu, Chama hajakuvutia jana kiwango chake? Mwamba wa Lusaka.
Siku zote mpira unachezwa mwisho umri miaka 30. Inapozidi hapo inakuwa ni TNT ni nyongeza.
Jeiara,
Leo Ronaldo yuko wapi?
mpokee mzigo kidogo dada,
Yuko Arabuni anakula karanga.
Al-Nassr.
Leo Messi yuko wapi?
mpunguzie hata simu hiyo.
Kwa sababu ingekuwa ni kwamba ni kucheza jina tu, basi angebaki ni Madrid, angebaki Barcelona.
Yanga.
Lakini eji inapokutupa lazima utafute timu ya kwenda kupumzika. Chama yuko sehemu ya kustaafu. Leo Chama kaa kwenye benchi anasinzia. Wachezaji wengi wa Yanga kwa kwenye benchi wanasinzia mpaka mwisho bana, na kufanya hesabu katroti. Kwa hiyo umri umeenda. Yanga inazoofika kwa sababu ya wachezaji wametumika sana, umri umeshawaacha. Hakuna kitu kingine kilichozuru Yanga. Yanga waingie sokoni, walete wachezaji vijana, watengeneze timu, waingie kwenye ushindani.
Wewe unazungumzia umri, wewe unazungumzia uwanja. Wasema uwanja ule ushaanza kuwatupa mkono.
Hizo ni propaganda. Huu uwanja waliubadilisha jina wakaita Mohamed wa tano, kwamba Azam ndio uwanja wao. Simba wakaambia tafuteni uwanja wenu, hapa sio kwenu. Leo nini kimakuta? Hizo ni sababu za kukosa tu blaza. Blaza wachezaji wamechoka. Angalia goli la tatu, mtoto anakwenda kudribble mpira, anamwacha Aucho, anairudisha kati, mtu anakwenda kuiunga. Kwa sababu Aucho sasa hivi umri umeshaenda, uzito mkubwa, hawezi kugeuka. Hiyo uwanja pichi ya Azam tunaijua vizuri, iko vizuri na uwanja umefanyia marekebisho hivi karibuni. Hizo ni sababu. Yanga umri watoe wachezaji. Blaza, huwezi kuona professional anaongea Kiswahili watu wote.
Ah ah. Wote wanaongea Kiswahili kwani wale?
Ukimuita sasa hivi Aziz Ki anakuambia shemeji vipi?
Aziz Ki eh. Ah. Kweli?
Ukimwambia Chama vipi? Niache nikapumzika, umesha nishenyeta hawa tayari sina ndala.
Ah ah.
Sasa mchezaji professional namna hiyo.
Professional unakuwaje?
Basi ukimwambia Max Gari vipi?
Eh.
Akasema Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo mchezaji bana. Oona. Kagusi uone. Kagusi uone.
Kwani yule Ahoua ongei eh?
Nani?
Yule Jean Charles Ahoua.
Yule mpaka unajua Kifaransa.
Ah ah.
Bonjour, kwa sababu mambo yangu Kiingereza ambao tukutulia.
Eh.
Wote wako pale. Wote wachezaji wa Simba ni professional. Kwa hiyo bana, mimi nishukuru tu kwamba karibuni sana kwenye jambo letu. Kiongozi wetu Afrika Shafika, acha tupige maneno.
Ah, kwa kumalizia, umesema wewe ni Tabora. Kipa wako jana amekukosha kutoa ile penati ya Azizi ile.
Tabora
Aliichukua yote ile penati.
walikuwa vizuri, Mungu aliwasimamia kulingana na dua aliyoiomba Yanga, niletee malaika, wametoa binadamu, wamepewa uwezo.
Zungumzia Azizi wewe.
Penalty wamekosa, wamefunga magoli matatu ambayo hawana lawama, huwezi kumsingizia mtu yoyote.
Hilo swali limemkera.